Ndiyo impasayo nini?
Mtu.
Ndiyo impasayo mtu. Yohana anasema hivi, Yohana wa kwanza 5:3.
5:3 inasema, aha, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Naam, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba
kwamba tuzishike amri zake.
mpendwa, sijui kama unampenda Mungu, lakini ikiwa unatamania mahusiano na Mungu, umpende sababu alitupenda mbele.
Aha. Mm.
Biblia inasema kwamba kumpenda Mungu ndiko huku, kwamba tuzishike amri za nani?
Mm. Aha. Zake.
Mpendwa, amri za Mungu si ngumu tusiweze kuzishika.
Na.
Kama amri za barabarani zinatulinda sisi wanadamu na ukengeufu na mambo ya shetani ambayo yatakuja kuikumba nini?
Aha. Dunia.
Ulimwengu. Biblia inasema Yohana kwanza 4:19.
4:19
Yohana 4 wa kwanza 4:19.
inasema sisi twampenda
Naam. Mpendwa, tunampenda kwa sababu alitupenda.
kwa yeye kwa sababu alitupenda sisi kwanza.
Mpendwa, tunampenda Mungu sababu alifanya nini?
Alitupenda kwanza.
Kwa hivyo tunapotazama msalaba tunaona kwamba Mungu ameshatupenda, na ikiwa ametupenda sisi tunampenda sababu alitupenda nini?
Aha. Na kwanza.
Lakini kumpenda Mungu ndiko huku kwamba unaposema unampenda Mungu, Yohana 14:15, unapaswa kuzishika amri zake. Soma msomaji.
14:15 Yohana.
Naam.
Pumzi ya Mungu inasema, aha, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda, inasema kwamba mkinipenda mtazishika nini?
Amri zangu.
Sasa sikia mpendwa, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni nini?
Ni machukizo.
Mithali 28:9. Mpendwa, sheria ya Mungu ni ya kudumu na inatusaidia tunapotembea humu duniani. Mpendwa, sheria ya Mungu ya nne pia imeweza kugeuzwa mpendwa. Siku hii ya leo kuna mjadala mwingi kuhusu sheria nne na siku ya Sabato.
Naam.
Lakini mpendwa, karibu tuweze kujifunza kwa pamoja. Mpendwa, umuhimu wa Sabato kama ukumbusho wa uumbaji ni kwamba huweka daima mbele yetu sababu ya kweli inayofanya ibada ipaswe Mungu, kwa sababu yeye ndiye muumba nasi ni viumbe Ukisoma sheria ya nne mpendwa, uligundua kwamba Biblia inasema kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Mungu wake
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akafanya nini? Kwa hivyo mpendwa, kwenye sheria hii tunamwona Mungu.
akaitakasa.